Mi mbona sielewi? Kwani yani sielewi. Unajua tangia nimerudi naona kama vitu viko tofauti. Nikienda dukani nakasikia zii, sijaelewa kwa sababu unajua duka langu mimi limechangamka, utakuta wadada pale, wadada poa nje wamejazana, full shangwe, yani makelele nini na nini. Lakini ikifika dukani kwangu naona zii, mpaka nauliza jamani, vipi, mbona kumekuwa hivi? Sasa tuachane na dukani kwangu. Leo niko nyumbani kwangu, nikasema hebu nijipikilishe. Sendagi gengeni kwa kweli, sijai kwenda gengeni kwa sababu kila kitu nakupo ndani. Sasa dadangu, kusema kweli, nilivyorudi nisikuelewa, nikamfukuza. Nikasema hebu kwanza nitulie, nitafute dada taratibu. Kwa hiyo nikasema hebu leo nijipikilishe ndani, niangalia, nikakuta kumbe na malimao yameisha. Nikasema anyway, ngoja niende gengeni, lakini huku nataka niende gengeni, lakini nasema kuna siku nilitoka na dada, nilivyokuwa mpya mpya hapa ndo tunajenga jenga. Nikasema hebu nitoke, nikawa nikitoka, unajua mtaani kwangu, yani huu mtaa wetu umechangamka, kuna vigenge, watu wamejazana, watu wako wengi kweli. Kwa mfano unaweza ukawa umepita hata confidence unakuwa hauna. Unaweza hata ukaanguka ukajikwaa. Yaani kwa mfano ndio unapita zako unakuta hapa kuna vigenge wamekaa wavulana wamejazana, hapa wadada na wavulana, hapa wavulana wavulana, wamama wamama. Kwa hiyo kwa mfano ukisema ugeuke hivi uangalie, unaweza kawa umewasalimia habari zenu wewe, kwa sababu huwezi ukapita bila kuwasalimia watu. Yaani hiyo ni tabia mbaya. Huwezi ukapita jamani, elewa, huwezi ukapita sehemu usiwasalimie watu, kwa sababu hiyo sio tabia nzuri. Lazima wasalimie, jamani, habari zenu. Kwa hiyo yani ukiwasalimia, kwa hiyo hiyo confidence ya kusema kwamba mimi leo nitoke, kwanza nilikuwa naogopa, nilikuwa nataraji, nikasema hebu twende leo nitajikaza, kwa sababu unaweza ukaenda labda kwa mfano tu dukani pale useme ah, hebu niende zangu dukani mimi nikanunue labda hata kitu. Unaelewa, umeenda pale dukani unakuta watu wanakuangalia, ukigeuka hivi unakuta watu wamejazana wote wanakuangalia wewe like. Kwa hiyo unaweza ukaangalia hivyo ukajikuta ghafla umegeuka. Aibu. Yaani kama unatembea unaona kabisa upande huu na upande huu na upande huu na mpaka unamaliza, yani mpaka unapofika unakuta watu wote wanakuangalia wewe. Yaani like wanakuangalia, yani tena kuangalia bora hata ukigeuka hivyo wazuge, hapana, wanaganda hivi. Kwa hiyo leo nimetoka nje. Kwanza nimeshangaa kwa sababu mtaa wangu sijauzoea hivyo. Sijauzoea hivyo kabisa, full of shangwe, yani muda wote shangwe, watu wanajazana, vigenge vingi. Nimepita, nimekuta zii. Kwanza nimepita nimekuta magenge yote yamefungwa. Vigenge vya hapo mtaani mtaani vidogodogo vyote vimefungwa. Duka la ambalo la muha mwenzangu, mtu wa Kigoma mwenzetu, nikamfuata nikamwambia, ndugu yangu, mbona sielewi? Yaani mbona kama mtaa umepooza? Yaani kuko sisi hakuna hata mtu mmoja alikuwepo nje ninavyokuambia. Sijazoea, ikabidi nimuulize, ndugu yangu, kwani kuna nini? Mbona mtaa umepooza? Mtaa hatujauzoea hivyo. Yaani mtaa umekuwa mweupe, kuna muda nilikuwa natembea nilikuwa najiona kama niko mwenyewe peke yangu. Elewa, huwezi ukapita sehemu usiwasalimie watu. Hebu kwanza tuulizane mimi na wewe. Wewe kwako mtaani kwako vipi? Maanake mimi mtaa wangu sioni watu. Huu mtaa wetu. Yaani tuna damshi kuanzia asubuhi. Yaani ukipita asubuhi utakuta wauza mikaa, wanauza mikaa. Wauza miogo, mama ntilie wanauza pale. Wenye kuuza chips wanauza chipsi. Wenye kuuza sabuni utakuta wanauza sabuni, yani vitu vingi. Wenye kuuza mkaa wanauza mikaa, lakini huwezi kuamini. Wenye magenge yao wako kwenye magenge yao. Wenye kucheza, yani kuna watu wanacheza cheza pale, wenye yani watu wako wengi, watu wenye kukaa pembeni wanaongea, wanapiga story, na wengine unawakuta pale nje wanafua. Unakuta wadada pale wa mama wanafua fua zao, wako na watoto, vitoto vinakimbia. Jamani, hakuna hata watoto sijaona mimi.
Sijaona mimi watu wanaofuafua, sijaona jamani, vipi? Kuna nini? Yaani nimefika pale nani, namuuliza ndugu yangu vipi, mi sielewi, sielewi jamani, kwani watu wameenda wapi? Watu hamna, dukani pia hamna watu. Wadada poa wote hamna. Tangu nimekuja labda nimekutana na dada poa mmoja sijui wawili. Dada poa wote hawana, wanakwambia hatuelewi. Sijui unanielewa? Yaani watu hawapo, sijui I don't know. Yaani mimi sielewi. Lakini kiukweli watu hawapo, watu siwaoni.